Ninachokitazama sasa hivi ni kuchukua ubingwa wa Afrika, tunauleta Jangwani kabisa kabisa.
Bwana Afrika hii,
Haijawahi kutokea Tanzania kusajili kikosi kikubwa chenye wachezaji wenye uwezo, chenye wachezaji wa gharama kubwa, mabilioni yamemwagika pale. Kwa hiyo nina uhakika kabisa tukishikamana, yani tukiamua sisi wenyewe, na kuhakikishia ubingwa wa Afrika tunautua Jangwani.
Afrika hii yenye Al Ahly, Afrika hii yenye TP Mazembe.
Afrika hii. Kwani wao waliweza vipi?
Eh?
Wao waliweza vipi?
Wametengeneza kikosi bora.
Na sisi tumetengeneza kikosi bora. Kwanza tuna bosi, mashabiki tuna morali, tuna pesa ya kumnunua yeyote, na kila mwaka tutamleta kiongozi kutoka upande wa pili kila mwaka.
Ha? Kwa hiyo hii ya Haji Manara ni mipango hii.
Mwaka ulioisha, nakwambieje, mwaka ulioisha tulimchukua Senzo. Sawa. Mwaka huu tumemchukua nani? Manara. Msimu ujao anakuja ndugu yangu Mo Dewji.
Ha?
Tunamleta. Hakika na kuhakikishia.
Kaka.
Na Simba tunainunua. Tuna uwezo wa kuinunua. Waseme ni shingapi tuwalipe. Kwa sababu sisi pesa tunayo, uwezo tunao, nia tunayo. Yani sijui nikwambie nini yani.
Lakini akili kuna watu kama hawajalizika na Haji Manara hivi, unawaambia nini?
Mimi binafsi nilifikiri kwamba sasa hivi wangekuwa naimba GSM, GSM. Yani mtoto wa nyoka mpige kichwani, ukimpiga kwenye mbavu bado hujamuua. Umeelewa? Hii ni strategy ambayo ni ya kiintelijensia zaidi. Umeelewa? Nilimsikia kiongozi wao siku moja amesema kwamba sisi tunafanya ujasusi. Sasa hakuna ujasusi mkubwa kama huu. Umeelewa bro?
Na msimu ujao bado mnaendelea.
Yani tumeiteka nchi, tumeiteka nchi. Sasa hivi ingia magazeti, mitandao, sijui wapi, deadline zote ni za Yanga. Kwa hiyo tayari tumeiteka nchi, tumethibitisha kwamba sisi ndio wana.